Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu.
Amina. Poleni sana kwa hilo kubwa ambalo limekuta.
Nashukuru sana mtu wa Mungu Evans, nashukuru mno.
Sawa. Watanzania wanachotamani kufahamu kuhusiana na msiba ambao umewakumba kama tasnia ya muziki wa Injili hapa nchini Tanzania, na especially tunamfahamu Dr. Donald alikuwa ni moja kati ya kiongozi mkubwa sana kwenye taasisi ya muziki hapa nchini Tanzania. Kama mwimbaji kwanza, Emmanuel Mbasha, unazungumziaje hilo wewe binafsi?
Binafsi mimi nimelipokea, hamna msiba mbona kuwaga ni mzuri. Mimi binafsi nimelipokea vibaya, nimelipokea vibaya mno, nashindwa hata nielezeje.
Mm.
Limeniuma sana, nimelia kama binadamu, nimelia sana maana Donald ni rafiki, lakini pia ni kiongozi wa Tanzania Music Foundation, lakini pia ni rafiki wa rafiki yangu mimi, ni rafiki wa watu wengi, ni rafiki wa Masanja, ni rafiki wa nani, utaona picha nyingi huko na Masanja wako wapi wapi, yaani ni rafiki wa waimbaji wote, maana yeye ni alikuwa ni kiongozi wetu na anadili na sisi waimbaji, na ametusaidia mambo mengi sana waimbaji kupitia Tanzania Music Foundation, mabima na mambo mbalimbali pia yanayohusiana na muziki.
Mm. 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 Mm.
Sasa ukichanganya hayo ya kazi ukaja ukachanganya na urafiki, kwa hiyo nimelia sana, kila mtu amelia, na ilikuwa ni ngumu kupokea kwa sababu kwanza jamaa alikuwa haumwi, hana dalili, yaani haumwi chochote, hana malaria, hana nini, ana afya njema. Isitoshe alienda kutia nia huko kwao Moshi vijijini, kwa alikuwa tu na afya nzuri, ana matumaini makubwa labda baadaye kuja kuwatumikia wananchi wa Moshi vijijini.
Mm.
Kwa habari mimi iliponikuta hivi, ukweli nimebakia tu nalia tu siku kucha, kama jana sijalala, nalia, najisikia vibaya.
Sawa.
Hata ni mtu nayemjua, ni sasa nipate habari ya mtu yote mwingine ambaye yuko karibu yetu, lazima mtu utakuwa na wakati mgumu. Kwa hiyo mimi nimepokea vibaya, sijakubaliana na hiyo hali, yani Yesu anisaidie tu.
Pole pole sana EMMANUEL MBASHA. Nasema hivi, tumeona umeposti picha kwenye Instagram page yako zikionyesha tukio la ajali ambayo ilisababisha ama imesababisha kifo cha ndugu yetu Dr. Donald. Sasa hivi wanachotamani kusikia kama mtu wake wa karibu, mtu wa karibu na familia, labda wanatamani kufahamu labda chanzo kilikuwa nini mpaka ajali ile ikatokea, kwa sababu ni ajali mbaya sana.
Chanzo kilikuwa ni kwamba yuko kwenye gari yake, alikuwa anaendesha gari yake.
Mm.
Alikuwa anaendesha gari yake na anatoka, yuko kwenye barabara kubwa, ambayo barabara kubwa tukizungumzia kwa pale Dodoma ni ile ya kisasa.
Mm. Mm.
Kwa alikuwa anaendesha. Sasa alivyokuwa anaendesha ile gari, mbele kulikuwa na fuso lina mizigo na lenyewe linaendelea na safari yake.
Eh.
Na asubuhi alikuwa anaenda kwenye mazoezi, maana alikuwa amevaa tracksuit.
Mm.
Basi ndo akawa amegongana na ile gari uso kwa uso,
Mm.
na ikawa imepelekea hiyo ajali na kifo chake.
Ese, poleni.
Kwa hiyo sababu kabisa ni kugongana na fuso, na alikuwa yuko mazingira tu ya mjini pale Kisasa, fuso lilikuwa limetoka safari. Kwa hivyo
Sawa. Unaweza ukatupa labda utaratibu japo briefly tu kwamba msiba upo wapi kwa sasa, taratibu za mazishi zitafanyika wapi na lini, na jinsi gani Watanzania wanaweza kuattend kwa kuwatia moyo familia na wanaweza kushiriki, kwa sababu hili ni pigo kwa tasnia ya mziki wa Injili, na tasnia ya mziki wa Injili ni kubwa sana hapa nchini Tanzania.
ni kweli.
Unaweza ukatupa taratibu.
Ratiba iko hivi, ratiba iko kwamba siku ya leo mwili umekwenda kuandaliwa pale kwenye hospitali ya Jeno ambayo ni ya mkoa pale hapa Dodoma. Kwa hiyo umeandaliwa mwili uko vizuri, na kumekuwa na taratibu za kutafuta magari na kununua sanduku na vitu mbalimbali.
Mm.
Na basi kuna baadhi ya wageni ambao wamepata heshima ya kumuona mpendwa wetu, lakini kwa huku, kwa kuwa huku sisi ni wageni na walio wengi huku ni wageni na maisha ya huku ni ya hoteli.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia tunamshukuru kuna ndugu yetu Messi Jacob Chengula alipata nafasi huku akawa na nyumba huku.
Yeah. Ah.
Kwa hiyo kwa sehemu tukasema basi Kwa huku maisha ya huku ni ya hoteli, basi si mbaya kwa wanaokuja wakawa tukaweka msiba kwa Messi Jacob Chengula.
Mm.
Kwa hiyo msiba upo kisasa pale kwa Messi, lakini kesho asubuhi safari itaanza kutoka Dodoma kuelekea Arusha.
Mm. Mhm. Okay.
Kwa hiyo tutakuwa tunatoka Dodoma naelekea Arusha watu wote sasa.
Okay.
Tunawashukuru wote ambao wamejitoa kwa kila namna, kwa wote ambao wanaonyesha, maana alikuwa ni mtu wa watu wengi, wote wanaoendelea kuposti Instagram ili habari ziwafikie watu, tunawashukuru sana.
Mm. Mm.
Wote walioweka status tunawashukuru. Msiba ni wa kwetu wote, wote tunawashukuru wa kwetu.
Yeah.
Wewe unakuhusu, Masanja unamuhusu, maana kila mtu unamuhusu, kwa sababu ni rafiki yetu akiwa hai, tumekula naye, tumefurahi naye.
Mm.
Sasa mwenzetu tukapata tatizo, lazima tushiriki. Kwa hiyo kesho tutakuwa tunaelekea Arusha, na tumeshauri waimbaji wote wanaotoka Mbeya, wanaotoka Mwanza, wanaotoka Dar es Salaam, wanaotoka Mtwara waondoke leo au kesho asubuhi.
Okay.
Kesho asubuhi wapande mabasi, wenye kupanda ndege, wenye kuendesha magari yao waende Arusha.
Sawa.
Arusha tukishafika siku inayofuata ya Jumatano
Mm.
tarehe 12 kama sikosei, yani kesho kutwa, tutakuwa na ibada ya pamoja kwenye uwanja wa mpira mkubwa wa Sheikh Amri Abeid ambao uko mjini pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tutakuwa na waimbaji ambao ndio sisi wenyewe waimbaji, tutakuwa na madhehebu tofauti tofauti, maana ameshirikiana na makanisa mbalimbali.
Mm.
Kwa wachungaji wote watakuwepo.
Mm.
Kwa hiyo yote unayonisikia, jitahidi tuje tumwage ndugu yetu, tuje tumuombee kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale kama waimbaji. Kwa hiyo ni hayo kwa machache, mengi zaidi utaendelea kuyaona hata baadaye.
Sawa.
Masanja naye atapost kwenye Instagram yake, kwa watu wataendelea kuona kuona kuona, lakini ni kitu ambacho kinatuuma wote.
Yeah. Poleni sana.
Hata katibu wetu dada Stella analia sana, na alikuwa akifanya kazi pamoja, yeye akiwa rais, katibu akiwa ni Stella, na amefanya vitu vingi wakiwa kwa karibu tukiwaona.
Okay. Mm. Mm. Basi mimi nikushukuru sana mtumishi wa Mungu kwa hayo mengi ambayo tumezungumza, na tunashukuru kwa taarifa kama mwimbaji, kama rafiki wa karibu na aliyekuwa ndugu yetu Dr. Bernard, tunashukuru sana kwa taarifa hizo. Nafikiri Watanzania wamezipata vizuri.
Nashukuru sana kwa upendo wenu huo. Mungu awabariki sana.
Asante sana, Mungu akubariki.
Asante ndugu yangu.
Asante sana.
Mkuu wa Chuo cha Afya Bulongwa Health Sciences Institute chenye usajili wa namba REG/HAS/053 kinachotambuliwa na NACTE, TNMC na Wizara ya Afya, anaotangazia kuwa udahili wa masomo kwa mwaka 2020-2021 sasa umefunguliwa katika kozi za Ordinary Diploma in Clinical Dentistry kwa miaka 3, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Ordinary Diploma in Clinical Medicine kwa miaka 3, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Ordinary Diploma in Nursing and Midwifery kwa miaka 3, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Upgrading Diploma in Clinical Medicine kwa mwaka mmoja, mwombaji awe amehitimu NTA Level 5 Certificate in Clinical Assistant na Upgrading Diploma in Nursing Midwife kwa mwaka mmoja, mwombaji awe amehitimu NTA Level 5 Certificate in Nursing Midwifery. Ada ni shilingi 1,600,000 kwa mwaka. Ada yetu ni nafuu na inalipwa mara 4 kwa mwaka. Maombi yatumwe moja kwa moja chuoni au kupitia tovuti ya chuo www.bhsi.ac.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0715211776 Admission Officer na 0784443253 mkuu wa chuo na 0752691481 Academic Officer. Chuo kipo mkoa wa Njombe, wilaya Makete, kilomita 20 kutoka Makete mjini. Mazingira ni bora na mazuri kwa kujifunzia. Wote mnakaribishwa.